Utovu wa usalama ukikithiri katika kaunti za maeneo ya Bonde la Ufa kwa miaka kadhaa. Sasa viongozi wa maeneo hayo wakiongozwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na gavana wa Baringo Benjamin Cheboi wameungana na kuhamasisha amani kupitia mchezo wa soka ambao umezinduliwa kushirikisha kaunti zote za kaskazini mwa Bonde la Ufa, ingawa kuna mikakati mwafaka ambayo serikali imewekeza kama vile vikosi vya usalama kupambana na wahalifu.
Ile positions Mungu ametupatia tunaweza kutumia kubadilisha maisha ya watu wetu. Tulifikiria, tukaketi chini na magavana wote, tukajiuliza ni njia gani tunaweza kushikana mkono ili tubadilishe mambo ya amani katika North Rift. Njia ya makanisa wanakuja pamoja, lakini pia njia moja ya kuleta watu pamoja ni kupitia michezo, na tukasema football is a very popular game kwa Afrika, kwa Kenya. Wacha tushikane pamoja, tuone vile tunaleta vijana wetu pamoja tukicheza na tukikumbushana ya kwamba mambo ya amani ni ya maana sana.
Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi akiwahakikishia vijana na watakaojiunga katika mpango huo wa kuwahamasisha amani kuwa serikali yake itafanya juu chini kutambua vipaji vyao na pia kuwekeza katika ufadhili wa kufikia viwango vya kimataifa.
Inabidi tulete amani katika kaunti zetu za North Rift, haswa kaunti yetu ya Baringo, ya Elgeyo Marakwet, ya West Pokot na Samburu na Laikipia na Turkana. Na njia moja ya kuleta amani ni kushughulisha watu vijana yetu kwa mambo ya michezo. Hii michezo inaweza kupeleka wewe mbali. Mnakumbuka kwamba kijana wetu ambaye anaitwa Adrian Kibet sasa hako kule Uhispania na mbele iko sawa kwake. Hawa vijana wanacheza hapa hivi kwa hii mpango yetu ya mpira, tutahakikisha kwamba mwisho talanta yenu itatambuliwa na tuweze kuhakikisha kwamba mnaweza kutambuliwa kila mahali dunia hii.
Wito huo wa amani umeungwa mkono na viongozi kadha akiwemo gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai, gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin na pia mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo ya Baringo, sio tu kuleta amani katika Bonde la Ufa bali kote nchini.
Anaanzisha leo mchezo ya amani, na sisi magavana na viongozi wengine wote tumekuja kumuunga mkono kwamba tutasupport hiyo idea mzuri kwa mambo ya amani.
We will do everything possible to make sure peace is in Baringo, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet and Kenya.
Nyinyi mnajua mimi ni champion wa amani North Rift, na waziri ametusaidia sasa ili watu wa Pokot, Tugen, Marakwet, Keiyo wote mpaka Turkana washikane mkono because peace, tunahitaji amani.
Mpango huu unanuia kukuza vipaji na kuhamasisha amani sio tu mwaka huu bali miaka ijayo ili kueneza utangamano na upendo. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.